Mambo vipi?
Poa, mambo anasemaje?
Bwana, kama kawaida wananchi mnaondoka na alama 3 ndani ya dimba la Mkapa, lakini kubwa zaidi ni point 8 dhidi ya mtani wenu wa jadi.
Ndio.
Ni muda mwafaka wa sasa kusema bwana mkabidhiwe kombe lenu.
Kwanza unatakiwa ujue kabisa pointi 8 sio ndogo. Na atakayesema kwamba pointi 8 ndogo anatakiwa azigeuze kuwa chapati. Kwamba azichukue pointi 8 azigeuze zibadilishe kutoka kwenye pointi kuja kwenye chapati, alafu anywe na chai tuone kama zitakuwa na ujazo wa kiasi gani, anaweza kumaliza au hawezi kumaliza. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tumefurahi kuona Sakho akiwa na mtindo wa nywele kama wa Zuena. Kwa hiyo tunafurahi zaidi tukimwona Sakho ana aina ile ya nywele kama ya Zuena. Ni furaha kwetu.
Kwa namna ulivyoitazama hii Yanga ambao wanaanza safari hii leo kuelekea
Sio wanaanga sema tuna mnaoanza.
mnaoanza safari kwenda kucheza mechi ya kimataifa nyingine baada ya kupata ushindi, tuseme kwa namna ambavyo unatazama hii kiwango cha Yanga hii ulioiona leo ambapo wachezaji wengine hawapo, unadhani kuna mafanikio yote mnayoona kama mashabiki?
Kwanza mpira unadunda kwanza brother. Hilo lazima watu wafahamu. Lakini kingine pia ni kwamba sisi sasa hivi tunatafuta pointi 6 tu kwenye yale mashindano ili tuwe na pointi 9 muhimu. Kwa sababu pointi sisi kule tunaenda kupambana ili tupate hata draw. Tukija nao huku tuje tuhangaikie tuwafunge. Endapo tutawafunga basi tutawalaumu wachezaji wetu kwa nini wametumia nguvu nyingi, kwa nini wameweza kuwafunga hawa jamaa.
Mlichokifanya ugenini kwa Africans mnaweza kukirudia tena katika mashindano haya?
Afri?
Mliofunga Africans ugenini, nyumbani mkiwa wageni, na leo tena mnaenda tu huku kuwa wageni. Mazingira ya ugenini mshazoea kwamba imekuwa kawaida kwenu kushinda mpaka ugenini.
Yaani sisi desturi yetu, unawajuaga wale watoto watukutu wanaweza kukupiga barazani kwa babako. Ndio Yanga. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kukupiga barazani kwa babako, yani pale pale uwanjani kwenu, kila kitu kwenu, lakini sisi tuna uwezo wa kukupiga pale pale. Kwa hiyo Africans tuliweza kumpiga kwao kwa sababu ndo utaratibu wetu. Alafu sisi tukiwa ugenini ndio tunahisi kama tuko nyumbani zaidi kulikoni tukiwa hapa nyumbani.
Unaambiwa milioni 5 zile zinaendelea. Mashabiki mnajisikiaje wakati Yanga tayari imeshaanza zionja 15?
Sisi kwanza kwenye 15 tulitoa 3, tukawagea Simba wapate japo hata kunywa soda, supu na nini. Tulijaribu kuwagea ili mradi tu wao waweze kupata hata supu za 2000 2000. Tumewagea milioni 3 zile, tukamgea na kina Nyange Kaburu, kina yule mwenyekiti wao nani?
Mangungu.
Mangungu, tumewapatia hiyo pesa na nini ili wapate japo hata supu. Kwa hiyo ile hela sisi tuliobakiwa nayo tulibakiwa na milioni 12 nafikiri. Milioni 12 tukawa tunaangalia ni jinsi gani labda gari imeharibika wapi, kwa sababu pesa ambayo Yanga wachezaji waliahidiwa na tajiri mkubwa pamoja na familia yake waliahidi kama milioni 250 hivi. Kwa hiyo ile 15 ilikuwa ni sehemu tu ya pesa ambayo tunaweza labda kwenda kulipia magari, kufanya service na namna gani. Yeah.
Mboto, muda mrefu hamjatetema, Fiston Mayele, mnajisikiaje wana Yanga? Wanasema ushindi bila kutetema hauwapi raha.
Sisi fyose fyetu. Fiasi tunalima sisi lakini hatufili sisi, wanafila watu wa Dar es Salaam fiasi fyetu. Sisi hata tusipotetema, sisi tunachoangalia tulishinda.
Pointi 3 muhimu.
Yaani sisi tunahangaikia point 3, na ndio maana unamuona hata Mayele anafurahi, yeye hata akikosa kushinda, yeye anachoangalia ni kwamba Yanga ilipata point 3. Hilo ndo jambo kubwa. Kwa hiyo bado narudia tu kwamba point 8 anayeziona ndogo azigeuze kuwa chapati. Alafu zikishageuka kuwa chapati anywe na chai tuone kama anaweza kumaliza chapati 8 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa kwamba sasa hivi tunaelekea kuwa mabingwa, bado mechi 4.
Shughuli ishaisha.
Bado mechi 4 nafikiri. Tukishinda mechi zote 4 hizo ni vizuri. Lakini ukumbuke Colos wanaenda kucheza mechi kule nani?
Uganda.
Wanaenda kucheza mechi Uganda. Wakishaenda kucheza na Uganda, Vipers ni watu wazuri. Vipers sio wa kuwachezea chezea. Unafikiri unanielewa eh? Vipers sio watu wa mchezo, lakini wakirudi wanaenda kukutana na IF.
Na yeye Mbalale
IF ana kazi nzito sana pale. Hawa Colos wanajua jinsi gani ya kujipanga. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hakuna jambo jingine isipokuwa ni kwamba Colos watambue kabisa nafasi ya pili ni ya Singida United. Singida United ndio anayetarajiwa kuwa pale pembeni. Jana wametoka draw, ni maombi yetu sisi. Wangeshinda manake ingekuwa ni tatizo. Mmoja angeshinda manake Singida wangemwacha mbali sana. Lakini kwa sababu amedraw, basi tunaomba tu Singida amfunge Mtibwa, akimaliza kumfunga Mtibwa anakuja kukaa nafasi yake ya pili pale.
Lakini kwa nini Singida? Kwa nini unahisi Simba hawezi kuwakilisha nchi kwa msimu ujao?
hawezi.
Hawezi kwa mambo yenyewe ishaanza kugombana hivi, mara Mangungu sijui kala hela ya nini, Mangungu sijui kalazimishwa kukaa, sijui twanga pepeta sugu, sijui kitu gani. Unajua watu wa makolo Wana maneno maneno kidogo, wana vijineno vineno. Sasa wenyewe washaanza kulalamika kwamba hata kiti alichoenda kukalia pale sio kiti ambacho alikuwa amestahili kukaa pale, ni kiti ambacho kimetokea tu kwamba yeye ametengeneza mazingira akakaa. Kwa hiyo kuna pande mbili mpaka sasa hivi. Sasa watu hatuwezi kupeleka watu wenye ugomvi wao kwa wao, wanaweza wakafika kwenye nchi za watu wakaenda wakapigana. Sasa sio vizuri, na wale adabu hiyo hawana, wana uwezo wa kupigana dakika yoyote, saa yoyote, mahala popote wanaweza wakapigana vichwa. Kwa hiyo Kolos ni watu ambao usiwapeleke nje tena. Sisi sasa hivi tunamwombea Singida akae pale nafasi ya pili, kwa sababu tunajua FA tunachukua na hii ligi kuu. Kwa hiyo mtu wa pili atakuwa ni huyu wa kwetu ya.
Kwa namna sasa unavyoitazama hii Yanga, kiwango cha Mzize ambaye leo ameanza kamweka sabu Mayele, unamtazamaje katika misimu?
Ndio. Mzize amecheza vizuri, amefanya vizuri na naamini kabisa kwangu mimi ni mchezaji ambaye ajae. Kwa hiyo anatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu zaidi. Anapokaa Mzize akikaa na yule bwana pale Fiston wanafanya kitu fulani hivi. Ya, lakini usisahau pia kuna Musonda. Kwa hiyo sisi tunaenda kumpiga Bamako. Kwa sababu Bamako ni kama vile watoto, mtu ukimkorofisha zamani anakwambia Bamako au mamako. Unajua ile kwamba una uwezo wa kumwambia mtu neno lolote. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia hiyo kama slogan, babako au mamako. Kwa hiyo tunaenda kucheza na babako. Sawa sawa. Asanteni sana.